Ya kwamba Yesu alikuweko kabla ya dunia kuweko, na kuna wakati Ibrahimu hakuweko, lakini Yesu alikuweko. Nikajenga hoja, Yesu wakati huo alikuwa, wakati Ibrahimu hakuwepo, alikuwa nani? Hajaguza kile amesema ati hata Suleimani alikuweko, akatumia Methali 8:22, lakini kile ambacho hajajua, Methali 8:22 haimzungumzii Suleimani. Suleimani anamzungumzia mtu mwingine, hajizungumzii yeye. Kwa hoja gani? Methali 8 hiyo anzia 1 inasemaje?
Inasema, je, hekima halii?
Je, unaona Suleimani anaongelea mtu mwingine anaitwa Hekima. Sasa huyu ambaye anaitwa Hekima ndiyo Suleimani anasema, huyo mtu anasema alizaliwa kabla dunia haijakuweko. Sasa tunafaa kuuliza Biblia, huyu anayeitwa Hekima ambaye Suleimani anamzungumzia ni nani? Msomaji, Wakorintho wa kwanza 1:24
Mwalimu, Wakorintho wa kwanza 1:24.
inasemaje?
Biblia inasema hivi katika 1:24, kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza, bali kwa waitao Wayahudi,
Ndiyo, soma. Kwa hao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani, ehe, na kumbe Yesu ndiye hekima ya nani?
kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Ya Mungu,
Suleimani anaongelea mwenye anaitwaje?
hekima
Kumbe anasema hekima alikuweko kabla ya nini?
ya dunia kuwako ni Suleimani, Yesu Kristo.
Lakini anasema ni nani? Na Suleimani anaongelea nani? Hiyo ndio mtihani hao watu hawajui. Alafu akasema nimejenga hoja nikatoa Qur'ani 16:17. Allah anasema yule anafaa kuumba mpaka awe Mungu. Kwa hivyo Allah hawezi kuachilia mwingine aumbe na huyo si Mungu. Sasa yeye akakuja kusema ati Yesu kuumba ndege ni muujiza, ati kama wa Musa. Musa hakuumba nyoka, aliweka fimbo chini ikageuka ikawa nyoka, sio nyoka aliumba. Lakini Yesu aliumba ndege. Sasa swali nikauliza, Allah amemwachilia Yesu aumbe ndege na anasema anayeumba mpaka awe Mungu. Alimwachilia Yesu aumbe ndege akiwa nani? Hajagusa. Nikauliza, Yesu anasema ana jina amerithi ambao malaika hawafai kulitumia. Nikahoji hilo jina ni lipi? Hajagusa. Mimi nikasema Allah yeye ni muombezi, tena anasema alhamdulillahi. Nikauliza, Allah anamshukuru Mungu yupi wakati yeye ndiye Mungu? Hajagusa. Na sasa kwa sababu hajagusa hoja zangu, sasa mimi naomba nimuonyeshe hata huyo Mungu munaita Allah ni Yesu mwenyewe. Nitachukua sifa za huyo Allah na nizipeleke kwa Yesu, ndio mtajua Yesu ndiye Allah, lakini nyinyi hamjui. Msomaji, kwanza tuulize sifa za Allah tuone kama Yesu anazo, si ndio?
Mwalimu, ndiyo.
53 57:3 Qur'ani.
57:3 kitabu ni cha Qur'ani.
Alafu Sule ameongozwa na Roho aseme hivi, Yesu yuko mbinguni. Andiko akasahau akatoa. Yesu akasema mimi ni wa juu, na Qur'ani nasema Mungu wenu yuko mbinguni, kumbe ni Yesu. Alafu hata sijadili na Sule, mimi najadili na Mbogo. Mbogo mpaka ameshindwa kukaa kwa kiti ya kibagalana. Wacha Sule apambane hata peke yake. Unamsaidia nini? Soma hiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Maliza.
Yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho
Yeye ndiye wa mwanzo. Kumbe Allah ana sifa wa mwanzo na tunauliza Yesu, hiyo sifa ni yako ama ni ya nani?
na wa mwisho.
22:13 Ufunuo wa Yohana.
22:13 kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana.
Twende.
Biblia inasema mimi ni Alfa na Omega,
Inasemaje? Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega,
mwanzo na mwisho,
Allah
Yeye, mimi, yeye, mimi, Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Yesu anasema mi, Allah anasema ye, Yesu anasema mi. Kumbe Allah anaongelea nani? Kumbe Waislamu wanaabudu nani? Wanamuita Allahu.
Akbar, Akbar.
Allahu. Unajua kwa nini wanamuita hivyo? 9:5 Warumi,
Inasema ambao mababu ni hao, na katika hao ametoka Kristo kwa jinsi ya mwili,
ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu, Mungu mwenye kuabudiwa milele.
Nani? Mungu. Hey! Amina.
Amina.
Hiyo andiko amegusa, si amevaa miwani ambao amefanya hao?
Hajagusa, haoni.
Hiyo andiko ungetuambia haliko kwa Biblia. Sasa tena unauliza wapi Yesu anasema mimi ni Mungu wakati anaitwa Mungu na hakatai? Hiyo ni swali unauliza wewe. Si nimetoa andiko hapa Filipo, Tomaso anamwambia Yesu Mungu wangu. Si Yesu kama angejua yeye si Mungu, si angemkataza Tomaso? Wewe ungekuja utoe andiko, Yesu amekataa mimi si Mungu, maana ameitwa Mungu. Wewe unataka Yesu aseme mimi ni Mungu wakati ameitwa Mungu na akaitika. Hiyo ni swali unauliza wewe. Hiyo si swali brother, katika mada. Sasa mwalimu wangu, sasa naongea niangalie sifa nyingine.
Ndiyo
Hebu nifaidie Qur'ani 2:135.
Qur'ani 2:135.
Hiyo ni sifa ya Allah ambaye Yesu anayo. Tena mjue Yesu aliumba ndege. Hiyo ndege ikiulizwa nani muumbaji wako, itasema ni Yesu. Itasema ni Yesu akiwa nabii. Ona hawa. Soma hiyo 135.
Qur'ani 2 inasema, na wakasema Mayahudi kuwaambia Waislamu, kuweni Mayahudi mtaongoka.
Hey. Twende. Hey. Hebu soma 3:135.
3:135 inasema hivi katika 3:135, na ambao watapofanya uchafu, kufanya dhambi kubwa au kudhulumu nafsi zao kwa dhambi ndogo, hukumbuka Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha kwa dhambi zao.
Hey. Ehe. Inasemaje? Hey. Twende. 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 Hey. Maliza. Hey.
Ni nani anayehufiria dhambi
Twende. Ni nani anayesamehe dhambi?
isipokuwa Mwenyezi Mungu?
Kumbe yule anasamehe dhambi mpaka awe nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenye anasamehe nini?
Dhambi.
9:2 Mathayo.
9:2 Mathayo.
Twende.
Biblia inasema hivi katika 9:2 kitabu ni cha Mathayo.
Hey. Maliza.
Inasema natazama wakamleta mtu mwenye kupooza
Hey. Natazama. Maliza. Twende.
amelala kitandani. Naye Yesu alipomuona, imani yao ilimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo, mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Twende. Hey. Twende. Ehe. Ndio. Hey. Kumbe Yesu alimsamehea nini?
Dhambi zake
Na yule anasamehe dhambi ni nani?
Mwenyezi Mungu, za Mwenyezi Mungu.
Kumbe Yesu ana sifa za nani? Sasa nyinyi mnaongelea kulala, nyinyi mnaongelea kuvaa nguo ya watoto, wakati mimi naongelea mambo ya kiroho, kusamehea dhambi. Yesu anasamehea. Yesu ni wa kwanza na ni wa mwisho. Sifa ya Mungu ambaye mnaabudu, kumbe ni Yesu, nyinyi hamjui. Nikatoa Yohana 1:1 ikasomwa kwa Kiarabu. Rudia tena katika hiyo lugha ya Kiarabu.
Inasema
Mimi nilidhani nyinyi ni Waarabu, baadaye niwasomee Kiswahili, niwasomee Kiarabu yenye mnapenda. Nikahoji shule, huyo neno ambaye ni Allah ni nani? Soma usikie.
fil badai kana alkalimati, hapo mwanzo kulikuwako neno, wa kana alkalimatu inda Allah, naye neno alikuwa kwa Mungu, wa kana alkalimatu Allah.
Ehe. Twende. Ehe. Safi. Twende. Kumbe neno alikuwa Allah. Neno alikuwa Allah. Kumbe Allah ni neno. Neno ni Allah, si ndio?
Ndiyo kabisa,
Si andiko limesema hivyo? Neno ni Mungu. Neno ni Allah, si ndio? Sasa nisaidie katika Qur'ani tafsiri ya Marwani 471.
ndiyo.
Utapata huyu neno, huyu neno ni Yesu na Yesu ni Allah.
Inasema, enyi watu wa kitabu,
Neno ni Allah na Yesu ni Allah. Soma tusikia.
ya ahla alkitabu, enyi watu wa kitabu, la taghlu fi dinikum, msivuke mipaka katika dini yenu, wala takulu ala Allahi illa alhaqu, wala msiseme kwa Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Ehe. Twende. Maliza. Ehe. Safi. Twende.
Innama almasihu Isa ibn Maryam rasulullah, hakika Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ehe. Maliza.
Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, ni neno la Mungu ndani ya Mariamu, la Mungu Allah.
Ati kumbe Yesu ni aliyoliweka. Kumbe Yesu ni neno la, na neno ni a. Kumbe huyo Man badala dinahu fakturuhu, usiwezi burukutu. Sasa kuna rudi mada, katika mada msomaji, si mada ni Yesu ni Mungu au si Mungu?
Mwalimu kabisa, ndiyo
Ndio mada. Sasa sisi tunatakikana kutoa Waibrania 1:8 na 9.
inasema,
Mwana wa Mungu ni Mungu. Mwana wa Mungu hawezi kuwa ng'ombe.
lakini kwa habari za mwana asema,
Ndio naona Mungu alimtoa mwanawe aje atufie. Mungu hakutuma mwanadamu. Hapana, alituma mwana afe. Dhambi ya haingeweza kulipwa na damu ya mwanadamu, ingelipwa tu na damu ya mwana wa Mungu, na ndiye aliyekufa. Na ndiyo mada ya kesho. Soma hiyo.
lakini kwa habari za mwana asema,
Na kwa habari za mwana asema.
kiti chako cha enzi Mungu
Kumbe Mungu anaongelea mwana ambaye ni nani?
ni Mungu.
Ambaye ni nani?
Yesu Kristo ambaye ni Mungu
Mungu anaongelea Yesu. Anasema kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu.
ni cha milele na milele.
Naona mwenyekiti anataka kuongea.
Samahani kidogo Ndacha, mwalimu, nitakupa dakika 2 za ziada, lakini tunaomba msomaji, haya maneno aliyoyaongeza hapa ambaye ni Mungu yapo kwenye Bible au umetoa kichwani mwako kusherehesha maneno ya mwalimu wako?
Yapo. Rudia andiko.
Rudia kusoma, rudia kusoma.
Andiko gani?
Waibrania 1:8.
Lakini kwa habari za mwana asema, kiti
Asema.
Subiri kidogo mwalimu, subiri kidogo mwalimu Ndacha.
chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele.
Aha, soma. Ambaye ni Mungu ipo hapo?
Kiti chako cha enzi Mungu,
Nisikilize tena, ambaye ni Mungu ipo hapo au lilijibu swali la mwalimu wako? Tunarudia kusisitiza, kazi ya wasomaji ni kusoma tu.
Basi Paulo sirudie.
tunasoma.
Wacha nirudie mwenyewe.
Kazi ya wasomaji ni kusoma tu, sio kuweka maneno yako ya mwalimu.
Ni sawa. Ni sawa mwenyekiti, ni sawa.
Kwa heshima ya Jeff tusiliendeleze ilikuwa mjadala tena, ila msomaji kuwa makini, kazi yako ni kusoma tu na kuongeza dakika 2.
Nimekuelewa. Basi naomba rudie andiko hilo.
Lakini kwa habari za mwana asema,
Mungu anasema kwa habari za Yesu.
kiti chako cha enzi Mungu
Mungu anamuita Yesu Mungu.
ni cha milele na milele.
Na anasema Yesu ana kiti cha enzi. Sasa huyu akakuja akatoa Matendo ya Mitume tena akasema Yesu, andiko likasema Yesu amesimama. Yesu alienda mbinguni akasimama kwenye mkono wa kulia akaketi pamoja na Mungu. Na si ati ya kwamba nilisoma andiko Ufunuo wa Yohana 21:3. Yesu na si mimi nasema, ni Yesu anasema.
Inasema 21:3 kitabu ni cha Ufunuo.
Twende.
Nikasikia sauti kubwa,
Hey.
nikasikia sauti kubwa kutoka katika kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
Hey. Ndio. 21:3.
3:21 inasema hivi katika 3:21 kitabu ni cha Ufunuo.
3:21. Twende.
Yeye ashindaye
Yeye ashindaye.
nitamupa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu.
Ndio. Safi. Ni mimi nimesema ama Yesu?
Yesu na Baba yake cha enzi,
Ameketi pamoja na nani? Katika kiti cha nani? Na Suri alikuwa anasema anataka Mungu, amekalia kiti cha nini?
cha enzi.
Na Yesu amekalia kiti cha enzi, si hivyo? Sasa yeye akikuja aseme Yesu hajakaa ama atoe andiko avunje. Sasa kusema Yesu alisimama, Stefano amemwona amesimama. Kwani wewe ukikuja hapa ulikuja kama umekaa? Si ulisimama ndio ukakaa? Sasa niwafundishe Yesu ni Mungu, tena niwafundishe Kiswahili? Sio ni kibarua kizito mnanipea? Hiyo ni kibarua kizito sana mnanipa. Sasa mimi nikahoji ya kwamba Yesu katika roho, Yesu katika roho anaitwa na Daudi Bwana. Bwana. Sasa Daudi anamuita Yesu Bwana. Bwana ni nani? 39:29 Qur'an. Maana Daudi anamuita Yesu Bwana katika roho. Daudi anamuita Yesu Bwana katika roho. Soma tusikie.
39 inasema hivi, 39:29 Kitabu ni cha Qur'ani.
29 Qur'ani. Safi.
Qur'ani inasema hivi: Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana washirika wanaogombana
Inasemaje? Aha. Twende. Aha.
na mtu mwingine aliyehusika na bwana umoja tu. Je, wako sawa katika hali zao?
Je. Aha.
Alhamdulillah, lakini wengi wao hawajui.
Maliza. Twende.
Basi shughulika na Bwana wako umoja tu, Mwenyezi Mungu.
Basi Na Daudi anamuita Yesu katika roho, anamuitaje?
Anamwita Bwana
Na Qur'ani anasema shughulika na Bwana wako mumo ambaye sasa nataka kusema Daudi alikuwa hajui Yesu ni Mungu, nyinyi ndio mnajua.
umoja tu, Mwenyezi Mungu.
Daudi anamuita Yesu Bwana. Msomaji 22:41 Mathayo.
Mwalimu, 22:41 kitabu ni cha Mathayo.
Dakika zangu zimeisha. Mungu awabariki.